Tatizo la muda mrefu la uwepo wa matundu machache ya vyoo ambayo nayo yalititia katika shule ya msingi Miembeni na wanafunzi kulazimika kutumia vyoo vya shule ya jirani sasa limepatiwa ufumbuzi wa kudumu baada ya kujengwa vyoo vya kisasa vya matundu 26 pamoja na vyoo vitatu vya walimu katika shule hiyo. Hamisi Suleiman anaarifu.
Akizungumza wakati wa kuzindua vyoo hivyo vya kisasa 26 vilivyojengwa na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam pamoja na vyoo vitatu vilivyojengwa na wafadhili, Meya wa Ilala Omar Kumbilamoto ameutaka uongozi wa shule hiyo kuhakikisha wanavitunza ili vidumu kwa muda mrefu.
Sana kwa msaada wao mkubwa, na foundation hii iliona juhudi ambazo anazozifanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika masuala ya elimu, lakini vile vile tunakwenda kuzindua vyoo vya wanafunzi pamoja na walimu wa kawaida endapo wataweza kutumia kule, ambapo tumejengewa na kampuni ya Jese zaidi ya milioni 42 Mheshimiwa Rais ameweza kutupatia. Kwa tunamshukuru sana kwa upendo wake wa dhati katika kata yetu hii ya Vingunguti. Lakini vile vile ameleta mradi mkubwa wa ukarabati wa shule ya Kombo pamoja na shule ya Mtakuja takriban milioni 360.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Yahaya Mtondorwa amewashukuru wafadhili waliojenga vyoo vya walimu lakini pia matundu 26 ya vyoo.
Shuleni kwetu tulikuwa tuna tatizo la vyoo vya walimu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa uwepo wa hiki choo. Tunamshukuru sana pia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa miradi yote shuleni kwetu. Tumekarabatiwa madarasa 9 ndani ya miaka miwili. Juzi tumepokea madawati 100. Pia tumetengenezewa vyoo vya wanafunzi matundu 20 ambavyo pia leo tumekabidhiwa kwenye hafla hii.
Ni vyoo vya walimu, ni vyoo vizuri ambavyo vipo katika standard nzuri. Cha msingi tunaomba vitunzwe, hata walio donate wakija waje wavikute vipo katika mazingira mazuri.
Wote waliohusika kwa kutuletea choo, tulikuwa tunapata shida sana walimu, na sometimes ilikuwa inatupa shida hata kukaa kwenye mazingira ya shule, lakini tunamshukuru Mungu kwa sasa hivi tuna vyoo vizuri ambavyo vitatufanya na sisi tufanye kazi katika mazingira mazuri. Pia hata vyoo vya wanafunzi, kwa hiyo tulikuwa tunapata shida sana, wanafunzi walikuwa wanapata shida, lakini tunamshukuru Mungu kwa sasa hivi, kwa kweli Mungu ametusikia kilio chetu, na sisi tunaahidi tu kwamba tutafanya kazi vizuri kwa sababu mazingira yamekuwa mazuri.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Makamu wa Rais wa